Platform Show. Platform Show.
Bana, ninaye mrembo mwingine bana, usiku wa Leila, moja kati ya bonge la show ambalo limefanyika weekend hii, na hapa ni kama nilivyokuambia, nitazungumza na warembo tofauti tofauti ili kukuletea ladha ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi hapa. Mambo ni mazito, mambo ni mazuri. Habari za sasa hizi?
Salama, namshukuru Mungu.
Upo vizuri? Bana, unaitwa nani?
Madra Kapoor
Unaitwa Madra Kapoor. We ni Muhindi au ni Mrundi?
ni Muhindi aliyetorokea Burundi.
Ah, yani wewe inaonekana ulitoroka. Okay. Bana, mimi nataka kufahamu nini hasa kilichokuvutia hadi leo ukaonekana hapa?
Kwanza kilichonivutia mimi ni mtu ambaye napenda kusapoti.
Okay.
Nimependa kumsapoti Jamie Boss Lady. Na kwa kuwa unajua asili ya Waswahili ni taarabu. Na isitoshi Leila anajua sana zaidi ya sana.
Anajua. Unavutiwa na nini pale?
Kuna nyimbo moja ya Leila huwa naipenda zaidi. Maneno ya mkosaji.
Kama ile kama sijui ni kama maneno ya mkosaji, moja kati ya bonge la nyimbo kabisa. Hata mimi naisikia.
Naam.
Bana, niambie sasa, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanasema muziki wa taarabu bwana ni wa wahuni, muziki wa taarabu ni wa mashangingi, muziki wa taarabu ni wa malaya. Nataka uambie watu muziki wa taarabu ni muziki wa aina gani? Muziki wa taarabu ni muziki wa aina gani? Kwa sababu wanasema kwamba ni muziki wa wahuni, muziki wa washangingi, ni muziki wa sijui wa malaya.
Mziki wa taarabu. Wakiongea hivyo wanakosea.
Wanakosea?
Asili ya Mswahili lazima apende taarabu. Taarabu ni kiburudisho. Kwa nini watu wasiburudike?
Kwa yule ambaye akufika leo hii, kitu gani ambacho unamwambia bana, umekosa hiki hiki na hiki
Ambaye akufika leo amekosa, amekosa zaidi ya kukosa.
zaidi ya kukosa
Kwa sababu raha ya wakati ni kuutumia.
kweli?
Unapopata fursa ya kuwa na pumzi utumie wakati. Unaweza ukategemea kesho, pengine kesho usiwepo.
Ni kweli kabisa.
Naam.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante pia na wewe.
Aya. Wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, ni weekend ambayo ina siku mbili. Leila Rashid kutoka Tanzania amoja kuperform. Bana, niko na mkuu wa burudani wa kitengo cha burudani Bujumbura, hususan Buyenzi, muziki wa Kiswahili, Depa. Bana, mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Alhamdulillah.
Nakuona baba, umeadimika.
Na mimi nakuona.
Ndugu yangu, sikuoni, hatuonani.
Nipo kama sipo.
Bana, leo kitu gani ambacho umekuja nacho hapa? Kwa sababu najua kwamba ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao umekuja kumsupport Jami, lakini nataka nifahamu kitu gani ambacho umekuja nacho leo.
Yeah, mimi nimekuja na muonekano mpya. Shughuli zote walinitegemea mimi nikija na kuwa mwenye shughuli na isimamia ni shughuli yangu. Lakini shughuli ya leo niko empty.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini nimekuona kama ulikuwa unafanya UMC, sijui kama unaendelea kufanya UMC au imekuwaje?
Yeah, nimefika. Unajua sisi wenye majina yetu tukifika tunakaribishwa kivingine na unapewa microphone ili uambie watu kama umeingia.
Bana, leo nakuona kama upo kama kimheshimiwa, sijui niseme mheshimiwa, sijui niseme nini. Bana, hii inakuwaje?
Yeah. Yeah, niko mheshimiwa na sometime naheshimika. Wanakwambia thamani ya mtu anajipa mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Bana, kiasi gani ambacho kimeenda? Nataka nijue thamani ya hii, maana naona mpaka na aka ka handbag hapa, mtihani mkubwa sana.
Unaona shughuli ya leo ni Arusha Roho, ni taarabu. Wanakwambia katika taarabu njoo utumie pesa ili zikuzoee. Sasa mimi nimekuja kutumia pesa juu unajua kuzitafuta.
Unajua kuzitafuta.
Yeah.
Kwa hiyo wanaozungumza kwamba wewe maendeleo yako ni yapo hayapo, yani kama hayapo, unatafuta kweli hela lakini hawaoni maendeleo yako.
Yeah, mwenye siishi naye anaweza kajua maendeleo yangu. Lakini maendeleo yangu nayaona mimi na ndio maana nazidi kuwaumisha kichwa. Mimi natafuta pesa, wenyewe wanatafuta Depa amefanya nini, Depa iko mwakati gani? Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Leila mpaka ukaacha vitu vyako, shughuli yako yote unakuja leo?
I say Leila kaweza na akaweza, afu akazima shughuli zote. Kawasha mbili tu, tarehe 29 na tarehe 30.
Bana, lakini kuna mzigo ambao ulikuwepo, kuna msanii mkubwa tu ambaye anapiga na yeye siku ya tarehe 29 bana. Sijui waambie wale ambao hawakufika leo hii. Leila kweli amezima huko au wamemzimisha yeye?
Yeah, kila mtu na mudi yake. Leila amewasha, amezima shughuli zote. Afu mimi mtoto wa Kiswahili na niko napata taarabu na enjoy na furahi sana.
Bana, mimi sina mengi ya kuzungumza na wewe leo, lakini nataka neno la mwisho kwa kumalizia.
Neno la mwisho ningependa niwaambie watu, anayekushinda kakushinda tu. Ukimwongelea inaonekana yani anakupa uwepo wako wewe uwe bize juu yake. Afu mimi kama sindano ndogo nakupa nembo ya Buyenzi, mshono wa nguo yangu, najua kichwa kitawauma tu.
Kichwa kitawauma tu.
Yeah. Nimewapa mgongo ili waone mshono wa nguo aisee na hema hili.
Ai, shukrani sana. Huyo alikuwa ni Depa, ndugu mtazamaji wa platform, bado tunaendelea kama kawaida. Na wapenzi watazamaji wa platform show, bana, ni usiku wa Leila Rashid Mwamba au dada au mama kutoka Tanzania amekuja kuwaburudisha Warundi. Bana, niko na wadada wazuri warembo, yani wamekuja kuenjoy kwa kweli. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Sana.
Za wapi sasa?
Za hapa kwa Leila Rashid.
Umetokea wapi?
Nimetokea South Africa.
South Africa umekuja kwa ajili ya Leila tu peke yako, kuna mishe mingine ambayo?
Kwa sababu ya Leila Rashid.
Unaitwa nani?
Naitwa Fani.
Fani. Da, aisee, moja kati ya majina mazuri na yapenda sana. Kwa sababu Fani ukisikia ni kuna kama kaucheshi ucheshi, unakuwa mcheshi mcheshi
sana.
Bana, nataka kujua sasa kilichokufanya wewe utoke huko uliko uje kwenye show au utoke South uje Burundi.
Kwa sababu nampenda Leila Rashid.
Unampenda sana. Kitu gani ambacho cha ziada ambacho ana utofauti na watu wengine?
Yani anajua kuimba.
Na urembo, kwa sababu kuna mtu ambaye ameniambia kwamba tini mrembo sana.
Na ni mrembo sana. Nyimbo zake nzuri zina mafunzo.
Kweli. Na ni mara yako ya ngapi unamuona?
Mara yangu ya kwanza.
Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza. Umeenjoy picha, umeshapiga picha?
Ah, tayari.
Tayari. Na umesha post?
Ya zamani sana.
Okay. Bana, mimi najua kijora hiki hapa ni 20,000. Hivi hakuna kitu kingine ambacho ni cha bei ghali hapa ambacho umekivaa? Tu kama kiato sijui au kitu kingine labda cheni.
Saa yangu.
Saa yako hii. Na hii hapo umenunua kwa ajili ya show tu.
Rashid.
Kweli? Imekugharimu ngapi?
Randi 2500.
Randi 2500 ni kama ngapi hivi? Ni kama ngapi?
Dola 200.
Kama dola 200, kama 600,000 7 hivi za. Bana, shukrani sana.
Asante.
Haya.
Platform Show. Platform Show.